Niambia nini bro? Alafu anatupigia pigia tu, oh, sijui are why you passing around my interview? Ule mtu alikuwa ana pass around to interview yake ama alikuwa ana pass away? Alikuwa anafanya nini?
Ana pass through interview.
Ana pass through hisi ana interview yake na anasema passing around bro. Which means sio mtu alikuwa anazungukia zungukia kwenye interview. Ambie TLD ajifunze Kiingereza. Bado angali sana, mwenye alimleta Kenya hata mwenyewe alichoka.
Bro, vipi kwanza?
Fresh inakuwaje?
Unyama zaidi.
Unyama mwingi lakini kidogo mic unaweka mbali kidogo bro. Sio kwa mdomo, nataka kunilisha mic.
Siko kulisha.
Ah, lakini sasa mbona unaweka paka kwa mdomo?
Kwa sababu ya kelele magari labda.
Keep distance bro, hakuna kelele ya magari. Keep distance, mic yenyewe ina occupy, inachukua space. Yeah, niko fresh.
Barida.
Barafu.
Tumeona pale jamaa fulani kutoka Tanzania pale ameweza kutrend sana couple of days pale kwa mtandao, anaitwa TLD, ameweza kufika Kenya. Je, unasemaje kuhusiana na hiyo story?
Ati TLD anaitwa Top in Dar.
Yeah.
Yaani almaarufu anaitwa Top in Dar. So mimi naweza ambia TLD yani amekosa akili sana. Mimi nilikuwa namchukulia kama msanii mwenye anajielewa, msanii mpumbavu na kutuongelesha Kiingereza ambacho akieleweki. Hata kama nani aongee Kiingereza, Harmorapa. Unajua Harmorapa Kiingereza chake kinaeleweka. So TLD at all, you know, I'm occupied today. I'm going to mad after mad. I'm going to buy some DJ from Nairobi, Kenya. It's called me need interview. For what purpose? Amekuja leo, alikuja Kenya jana. Unajua chenye alifanya kwa club? Aliperformia walevi. Aliperformia walevi tupu. Na tunajua huyo, unajua club inakuanga na mashabiki wake wenyewe, lakini aliperformia walevi. Sasa mimi nashangaa mtu atoke kule Tanzania na hizo kelele zake zote. Unajua TLD naona pia naye amerukwa na akili, ameanza kuwa kama kina Mwijaku, kina Doto Magari wameachilia nywele kama waenda wazimu ambao hawajielewi. Au kina Doto Magari waambie waende watengeneze nywele zao, waache kuziachilia achilia nywele. Hatuma East influencer, wale ni machawa wa Tanzania. So TLD naye amerudi kwa uchawa. Sasa hii si msanii, anda klabu anaperformia mademu watatu juu ya stage na walevi. Wewe unaweza niambia nini bro? Alafu anatupigia pigia tu, oh, sijui are why you passing around my interview? Ule mtu alikuwa ana pass around to interview yake ama alikuwa ana pass away? Alikuwa anafanya nini?
Ana pass through interview.
Ana pass through hisi ana interview yake na anasema passing around bro. Which means sio mtu alikuwa anazungukia zungukia kwenye interview. Ambie TLD ajifunze Kiingereza. Bado angali sana, mwenye alimleta Kenya hata mwenyewe alichoka. Kuperformia walevi bro. Na walevi tunajua hicho club chenyewe kinajaza watu, walevi wanakuwa hapo. Sasa huwezi tuambie uleta crowd. So huyo bado angali.
Labda huyo anamaanisha nini labda akisema eti mic tunamsongesha karibu sana sio na habari. Yeye anamaanisha nini huyo kidogo?
Nani huyo?
Huyo TLD akisema oh, ya mic sijui you are putting mic.
No, ni upumbavu tu, hana lolote, ni upumbavu tu, ni kujiona staki. Ati unacheki mimi zima bleed, na ni upumbavu bro. Hana body mwenyewe kama 1 GB. Alafu kakisonga nyuma, yo, you know I bleed, na kani nakaa manze, keep distance mic bro. Sasa hizo zote ni za nini? Na sisi kitu ambacho tunakiongelea ni usikike unaongea nini? Huyu ni mtoto mdogo, ati kanzo yake sijui inatoka wapi, inatoka wapi. Mwambie TLD aache upumbavu. Na mkutoko Nairobi, aombe Mungu nisimkute, akuwa ametravel. Yeah.
Tumeona pale akiweza kupiga press pale after ku land pale Nairobi. Aliweza kuambia mwanahabari fulani pale kwamba ile swali lile ni hotuba au nini. Unaweza mwambiaje akisema vitu kama vile hapa Nairobi?
Hawezi hata mwenyewe anajua hapa Kenya mwenyewe kumetulia, mwenyewe ana Kiingereza chake. Anakiongea pale mpaka alazimishe watu wacheke. And why are you not laughing? If I'm not funny, si nini uongee kitu ambacho kinaeleweka watu wacheke. Sasa mwambie ukikutana na TLD, make sure. TLD, make sure kama unataka kufanya kitu kikubwa bado wewe ngali. Kwenye game ulikuwa zamani, lakini sasa hii wewe ni mtoto mdogo sana. Kwenye game sasa hii ni mtoto mdogo. Tuko na watu walivuma kwenye game, sawa? Ambie TLD ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo sana. Ambie shilingi 10,000 amekuja kuperform Kenya. 10,000 wewe hata wewe nyumba yako unalipa 10,000.
Kabisa.
Na sasa yeye anapewa 10,000 anarudi kule na laki. Aenda agawenyewe machawa wake na Mwijaku awape kama 2,000, amempea milioni 2. Mwijaku anapiga kelele, anamsifia Monday to Monday.
Labda kwa sababu unaenda Nairobi sasa wewe ni gani ukikutana naye huyo TLD utamfanya?
Nitamshika, nimpige hicho kipara nywele zimee. Yeye anaweza msaidia na nimwambie mwanaume ni ndevu. Mwanaume sio kukaa soft. Mjini atapakwa mafuta. Atapakwa mafuta shehe. Hapa ni mjini.